Yanakuja ulipokuja wewe rais, ndio maji yanakuja. Hamna maji safi, hamna maji safi, na tuna hatari siku zijazo, lakini Mwenyezi Mungu anatusaidia. Maji yanakuja wakati rais ukaja. Hii barabara mbunge aliyokaa miezi michache ndio akaahidi, ndio hivi unavyoona tifutifu la juzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akujalie uwe naye pamoja. Kutoka barabara kuu kwenda hospitali, huyu mbunge ametia kifusi, ambapo ilikuwa si rais wa bunge wote. Bwana Msorof akasema maneno ya hikima. Hata mimi hapa kama utaniona nazembea kazi, usinionee huruma. Leo mwani wetu unasema kwamba utaachiwa hapa hapo shilingi 500, lakini kotoni itakuwa shilingi 1800. Sikutuua huko. Na hivi vifaa vinavyoletewa wanapata baadhi ya watu, watu wengine hawapati. Nasikia zilikuja mashine za kuendea baharini, kupanda mwani kina kirefu, zimeyayuka. Kwa hivyo ndugu rais, maneno ni mengi, matatizo ni mengi, lakini hebu angalia sura za watu wa Kiuyu au Pemba unapopita, najua moyo wako unasikitika, ila kuwatamkia watu wanashindwa, wanaokuona unasikitika. Ungekuja na wageni wa kutoka sehemu mbalimbali, ungeona aibu jinsi Wapemba wanavyoishi kutokana na maisha. Kuanzia mapinduzi mpaka leo hali ile ile. Kwa nini tusibadilike? Kwa nini tusibadilike? Uwezi ukapita kila nyumba, kuna mengine unayaona. Hata nikisema huyu anabwabwaja tu anasema uongo. Samahani sana. Pemba, Pemba, tuwache ubinafsi. Pemba, tuwache ubinafsi. Kinachokuja kwa wote kiwe kwa wote. Uamuzi wa kazi. Kilio kingine naingia nje jamani, chama chonde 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 chonde, rais chonde chonde. Mtu amesoma, ana elimu mzuri, ana fani mzuri, ana akili mzuri, tena safi, wallahi haajiriwi kazi. Vijana wapo wazuri, watoto wa kike, watoto wa kiume, wallahi billahi hawaajiriwi kazi. Anaajiriwa mtu hata jina kuandika anashindwa. Siku moja nimeenda ofisi fulani, nilikuwa na changamoto kidogo, wallahi jina langu alishindwa kuandika Rajabu A Mkanda, anashindwa mpaka hapo andika hiyo Mkanda inaandikwaje? Mhudumu huyo. Na kumalizia, ndugu rais, dawa ongeza wilaya Micheweni, hata dispensary ndogo. Dawa ongeza wilaya ya Micheweni na dispensary ndogo zote. Ni aibu dispensary kuambiwa na daktari kanunue Panado. Na wakulima msifurahie na jitosa, nyinyi wenyewe mtakuja kugeuka akiondoka rais. Tufanye kazi kwa bidii, lakini tunapoonewa, hili swali rais, tunapoonewa tufanye nini? Tukimwendea huyu kwamba ndio maisha magumu, tukimwendea huyu corona, tukimwendea huyu hivi, tufanye nini sasa baba? Umeshanielewa? Kazi ile ile ya wilaya ya Mkuranga, kazi ile ile. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu Waislamu, tumeshamaliza muda, mtusamehe sana, si watoto wadogo, hatujui lugha wala Kiswahili hatuelewi. Wenye kutaka kufahamu watafahamu, lakini wasiotaka kufahamu hawafahamu. Kilio kikubwa, mwani upande bei, hauzingiziwi kitengo chochote, wala wasiseme corona wala wasiseme hivi, hakuna. Na kama haufai mwani, tutafute zao lingine la kulima. Salamu alaykum.